Nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi siku ya leo, na hasa tunapokutana na Ahmed ambaye ni msemaji wa klabu ya Simba. Na pili nitumie nafasi hii kupongeza na kushukuru sana uongozi wa Simba Sports Club kwa kukubali kushirikiana nasi sisi wa Chato pamoja na Yanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jambo letu la Chato Utalii Festival linafanikiwa. Ni washukuru sana klabu ya Simba, lakini pia ni washukuru sana klabu ya Yanga kwa kazi nzuri ambayo kwa kweli hii yote ni kuiunga mkono serikali, ni kumunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye adhima yake ya kutangaza utalii nchini, lakini pia kwa ajili ya kuongeza pato la taifa kwenye nchi yetu. Na katika hili jambo la Chato Utalii Festival tumehusisha vilabu vikubwa vya Simba na Yanga kwa nia moja kubwa kwamba tunatambua kwamba nguvu ya Simba, tunatambua nguvu ya Yanga katika jamii, na kupitia nguvu za watu hawa wawili wakubwa tunaamini kwamba wananchi wa Tanzania, jamii ya Kitanzania, lakini pia na kwa dunia nzima itageukia macho yake Chato kwa ajili ya kutangaza fursa za kiutalii. Hilo la kwanza. Lakini pili ni kwamba kwa kutumia michezo ambayo imesemwa hapa na msemaji wa Simba, kwa maana ya mashindano ya baskeli, mashindano ya mitumbwi, yote hii ni kuonyesha fursa za kiutalii ambazo tuko nazo katika kanda ya Ziwa, lakini kwa wilaya ya Chato. Mashindano ya baskeli ni utamaduni wetu. Mashindano ya mitumbwi ni jadi yetu. Kwa hiyo hatuwezi kutangaza fursa za kiutalii bila kuzungumzia baskeli, bila kuzungumzia mashindano ya mitumbwi. Lakini la tatu ni kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Katika Chato Utalii Festival tutakuwa na fursa za uwekezaji katika sekta mbalimbali, lakini hususan katika sekta ya utalii. Kwa hiyo ni makongamano ambayo tutayafanya, yatafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yanafungua fursa hizi kwa Watanzania na kwa watu wa nje kwa ajili ya kuonyesha uzuri na hazina ambayo iko katika wilaya yetu ya Chato. Kwa hiyo Chato Utalii Festival ni sehemu nzuri sana ya Mtanzania kuja kwa ajili ya kujionea fursa, lakini pia kwa ajili ya kupata furaha kwa maana ya burudani ambazo zitaendelea pale, kama ilivyoelezwa kwamba tutakuwa na mechi ya mashabiki kati ya Simba na Yanga, lakini mashindano ya mitumbwi ya mashabiki wa Simba na Yanga, lakini pia mbio za baskeli za mashabiki wa Simba na Yanga. Ni burudani tosha, lakini pia tutakuwa na muziki, lakini na mwisho tutakuwa na burudani ya ngumi. Atakuwepo Mandonga pamoja na wenzake ambao watashindana katika tamasha hili. Kwa hiyo
Sasa hapo kwenye ngumi hapo mheshimiwa, andaa pambano la mimi na Kamwe vile vile. Muhimu.
hilo ishaandaliwa, iko tayari.
Nataka niue mtu. Nataka niue mtu. Ah, sina hasira, nataka nionyeshe uwezo wangu wa kucheza ngumi.
Uwezo ulionao sio hasira.
Uwezo niliokuwa nao. Kwa hiyo kwenye Chato Utalii Festival mheshimiwa, weka pambano.
Kuna pambano la ngumi kati ya Ali Kamwe na Ahmed.
Niue mtu hapo.
Okay.
Liwe la ufunguzi au la mwisho.
Imeisha hiyo.
Ni vizuri akafa mapema. Atano mbali we.
Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha Tanzania na wageni wote kutoka nje ya nchi. Tumeshapata mialiko mingi kutoka nje ya nchi, watu wanataka kushiriki Chato Utalii Festival. Niwakaribisha tarehe 26 Novemba mwezi huu, kwa maana mwezi huu, lakini hadi tarehe 3 Disemba. Karibuni sana Chato, karibuni sana Chato Utalii Festival.